Yes, mambo vipi mtazamaji wa Feti Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. He bwana, kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, habari mbalimbali kuhusiana na mikasa. Siku ya leo na habari kubwa sana ambayo ikimuhusu msanii kutoka pale Next Level Music pamoja na msanii kutoka pale Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Rayvanny. He bwana, Harmonize na Rayvanny wameendelea kuonyesha ubabe wao kupitia wimbo wa Sensema. Kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutokea baada ya hicho kitu. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini kikubwa ni kukumbushe uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Ukibonyeza alama ya kengele tu utakuwa umetisha sana sana, kwa sababu ukisubscribe utakuletea pale alama ya kengele, utakuwa umejipatia wasaa ama nafasi ya kwanza kwanza, moja kati ya watu wa mwanzo ambao watakuwa wanatazama video zetu. Kama nilivyokuambia, na habari kubwa ambayo ikimuhusu Harmonize pamoja na Rayvanny. Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny wameweza kutoa collaboration ambayo inakwenda kwa jina la Sensema. Ni muda mrefu sana tangu wakiwa WCB, yapata kama miaka 6 hivi tangu watoe collab ya pamoja. Kwa hiyo tumeweza kuona kwa mwaka huu wamekuja kwa kishindo kikubwa sana, na hii nyimbo inapata kama wiki 4 hivi mpaka leo ipo namba 1 kwenye trending. Rayvanny ameweza kuonesha kwamba watu ama wasanii wa kibongo hawezi kumshusha trending kwa sababu ngoma yake bado ipo namba 1. Unaizungumziaje?
Kwanza kabisa nishukuru sana kupata nafasi hii adhimu, na ni nafasi ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu sana niipate, lakini haikutokea. As you know, Feti Media ni brand kubwa, so mpaka atapokuwa ame arrange vitu na nini ndo napata nafasi kama hii. Rayvanny kama Rayvanny kwanza ni msanii mkubwa ambaye anatoka hapa Tanzania, lakini vile vile ukubwa wake zaidi umeonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini nimesema unaonekana sana nje ya mipaka ya Tanzania? As you unafuatilia katika show tofauti tofauti ambazo amebahatika kuzipata katika nchi kubwa tofauti tofauti in Africa and out of Africa. Amekuwa ni mtu ambaye akipanda stejini watu wengi anaimba nao, mabinti, vijana wanampenda sana, wanamfuatilia. Instead of Tanzania hapa, yani kumekuwa like tuna tabia ya kumzoea mtu, au ndo kuna ile kauli nakwambia kwamba nabii huwa hakubaliki kwao, na mpaka ujue kukubalika kwao, basi unajua kuna kitu ambacho amekifanya ambacho straight kabisa kita connect yeye na nyumbani kwao. Umeona, naweza nikazungumzia kwenye upande wa tuzo. Watanzania wengi tumekuwa tukitazamia macho kwamba wakiwa katika nominees au kwenye hizo category za tuzo kubwa kubwa, ma BET manini, basi kile kitu ndio kinakuwa kinatugusa, yani kwamba okay, we are going to treat him, okay, huyu ni msanii wetu from Tanzania, kutokana na nini? Appreciation tu ya tuzo. But apart from tuzo, hizo show za kawaida tuna like ah, it's a simple sijui na nini, many of people wamepita wamefanya hizo show, so tunachukua vitu vya kawaida kawaida. Upande wa kuzungumzia ngoma yake ya Sensema featuring Harmonize ni ngoma nzuri sana, wametumia akili kubwa sana, creativities na vitu vingi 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 vingi. And when you look about Sensema dance, unaona kuna ubunifu wa mavazi watu wamevaa area fulani wanacheza, which is very look good, na watu tunakuwa tunapenda vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana vizuri. Kwa yeye kuzungumza kwamba ukubwa wake na swala la kumaintain katika pale training, nisingependa kabisa yeye azungumzie kwamba eti ukubwa wake akaufananishe kwenye masuala ya training on YouTube. Hicho kitu ni kibaya sana. That's why unakuta
Lakini ukubwa wa nyimbo ina maana nyimbo ni kubwa mpaka imeshindwa kutolewa pale. Unakubaliana na hicho kitu?
yeah.
Hajaongea kwamba mimi ndo msanii mkubwa si nini, ila jinsi alivyozungumzia ile nyimbo.
Okay, amezungumzia okay, I didn't get, sikukupata hapo. Kwa kama upande wa nyimbo, it deserving to be there, ina deserve kuwa pale kwa sababu ni ngoma ambayo inajielezea. Nakwambia kitu kizuri huwa kinajiuza, kibaya ndio huwa kinajitembeza tembeza, and mostly watu vitu vibaya wanakuwa wanavitumia nguvu kubwa sana kupush, kufanya promo za hapa na pale, lakini kitu kizuri tu kikitoa basi on straight kinanyoka, kinakuwa kinaleta mafanikio makubwa bila kutumia nguvu kubwa. For example this song here Sensema ni ngoma nzuri, hawajatumia nguvu kubwa sana, lakini ngoma ambayo inajieleza ukubwa wake. Watu wanaicheza kutoka every corner, every area in Africa and out of Africa. People they are appreciating this song na wana pray. Yani unakuta Mchina pale ako anacheza. Do you know how Mchina anaweza akacheza Sensema or where he got that song? Ndo ujue kwamba mziki wetu Tanzania unakuwa a day after day. Ukizungumzia Komasava, mle ndani kulikuwa na Wasauzi wawili, Mtanzania mmoja. Lakini ukija katika ngoma ya Sensema unakuta wote ni Tanzanian artist, umeona, lakini ngoma isije kwenda viral. Hakuna kusema kwamba pengine huyu ana mashabiki zake kutoka nchi fulani na mimi nchi fulani, lakini in general tumekutana wasanii wote kutoka Tanzania, so tumepush mziki wetu sisi kama sisi kutokana na fans wetu huko nje ambao wanatufuatilia kwa muda mrefu sana. Pongezi kwa Harmonize, pongezi kwa Rayvanny, kwa wawili kufanya decision ya kufanya okay, this is the right time, let do a one collab, na chuma limeenda linatembea. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo imefika pale, Rayvanny ametangaza ujio wa video. Unadhani ni wakati sahihi wa kutoa video ama amechelewa? Tunaona ngoma ina kama wiki 4 hivi.
When you talk about 4 weeks, 4 weeks ni mwezi, it's a month now, ni mwezi. Na ukizungumzia kwenye upande wa kutoa video, main artist wamekuwa ni watu ambao wako wanatoa ladha ya ngoma, let's say audio, wanakuwa wanaitoa kitangulia pale, kuna mwitikio ni mkubwa, basi watakuwa katika kuipambania video iko iwe on the way katika wiki 2, 3 na nusu wanaachia video. Kwa upande wao walikuwa wameachia video dance, lakini official video walikuwa hawajaiachia. Siwalaumu sana, ila kwa upande wangu naona kama amechelewa kwa sababu ngoma isharuka sana.
Inapoteza nguvu.
Yeah, na ni that time ambao anakaa na kufikiria ku create video na kuaje, ni ile wakakaa wakaumiza kichwa themselves kwamba how can we do another bang ije kuwa kubwa zaidi, kwa sababu ukizungumzia video pia ina gharama, bajeti kubwa, na ukiangalia ni wasanii wakubwa waweza kufanya kitu tu mradi wamefanya kitu, hapana. I'm sure atahitaji afanye kitu ambacho kwamba kitawa introduce again apart from collab ya kwao. So hiyo budget ya kwenye video ni heri wakae wafanye chupa kingine ambacho maybe wanaweza kuconnect moja kwa moja, wasitoe audio wakaconnect, then wakaja kutoa official with the video with audio umo umo, kitu kikawa kimeenda na kitu kitapokelewa kwa ukubwa kubwa sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi washaona kwamba hawa watu wako na chemistry, kwamba wakifanya kitu wanaenda. We didn't see it before, hatukubahatika kuona, but this time around after improvement wao kuimprove, tumepata kuona wako na chemistry kwamba okay, like msanii, as you remember Diamond with Rayvanny walikuwa wanafanya ngoma huwa ilikuwa inaenda viral sana, au Diamond na Harmonize huwa ilikuwa inaenda viral sana. So tumeona pia once again kwa hawa wawili Harmonize and Rayvanny kwamba wakifanya kitu kinaenda, so wako na chemistry. So when decide to do, watafanya vitu vingi vikubwa vizuri katika mziki wao na fans wao ambao wametengeneza na kuwachanganya kwa pamoja. Kwa sasa hivi kuzungumzia Rayvanny na Harmonize, like wako close up, wako karibu na nini, na hata mafansi wao wana appreciate muunganiko wa kwao wao, kwa sababu sio muunganiko wa kumdisi mtu, japokuwa mostly people wamekuwa wakizungumzia kwamba hii ni muunganiko wa kutaka kumshusha Diamond Platnumz, which is not good and is not true, kwa sababu ukimzungumzia Diamond Platnumz always still be father, atakuwa kama baba, atabaki kuwa na heshima yake, na wale ni watoto. As you know, watoto kuna age wakifika na wao wazima washine wao wakubwa, kuna foolish age wanakwambia hawajaipita. Kwa foolish age ya wasanii ambao wa mziki kama hivyo wametoka kwa mtu fulani, ndio ile labda like kujiona okay, na mimi ni mtu mkubwa, so you can't kunifananisha na Diamond Platnumz na vitu vingine vingi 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 vingi. Yeah, ni hivyo.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.